Mazingira magumu katika familia yanatajwa kuchangia mabinti kujiingiza katika ndoa na mimba za umri mdogo na kujikuta wanapoteza dira ya maisha yao. Wasichana wengi wamekatisha masomo yao kutokana na hali duni za familia sambamba na malezi ya mzazi mmoja. Hii ni Sauti za Wanawake imekutana na baadhi ya familia maeneo ya Mbagala, wilaya ya Temeke, mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania, na kuzungumza na wasichana waliojiingiza katika ndoa za mapema na mimba za umri mdogo. Karibu mtazamaji katika simulizi hii kwa ufadhili mkubwa wa shirika la maendeleo ya wanawake barani Afrika, Femnet. Mwandaaji wa makala haya ni Khadija Hassan na msimamizi wa makala hii ni Amur Hamis. Msimulizi wako ni mimi Naima Zuberi.
Kwa hivyo nikajipata ya kupata, nikapata tu ujauzito.
Maana wanakuwa wanazazaa tu, hawana ile elimu ile, kwa sababu mtu umeshazaa leo hii, umejua kabisa umetendwa kitu fulani, unakaa yule hajakuwa, unaenda unatafuta nyingine.
Walivyoniuliza na kunibana kweli kweli, nikaamua nifanyeje, niseme. Nikamwambia kweli mama, mimi mwenyewe naona sijielewi. Nilimpata mwanaume alikuwa ananisaidia nyinyi.
Hapo nikamwambia kwamba mimi nina ujauzito, aliniambia kwamba hayuko tayari kuwa na familia. Kwa hiyo alinishawishi nitoe tu hiyo mimba.
Amina Shabani ni mkazi wa Mbagala, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Ni mmoja kati ya wahanga 2991 wa mimba za utotoni katika matukio yaliyoripotiwa mikoa mbalimbali nchini Tanzania toka mwaka 2018 hadi 2020, kwa mujibu wa takwimu za muhtasari wa ripoti ya haki za binadamu 2020 iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC nchini Tanzania, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF, kwa sasa ni msichana mmoja kati ya watano anaolewa chini ya miaka 18, tofauti na miongo iliyopita ambapo ilikuwa msichana mmoja anaolewa kati ya wanne. Huku kwa mujibu wa takwimu za UNICEF za kati ya mwaka 2010 na 2017, Tanzania ni ya tatu kwa kuwa na viwango vya juu vya ndoa za utotoni baada ya Sudan Kusini na Uganda. Amina anasimulia sababu ya kupata mimba katika umri mdogo. Anasema vishawishi ndiyo njia inayowaingiza wasichana wengi katika madhila kama haya.
Nimebahatika kupata watoto wawili mapacha, yani sikuingia kwenye ndoa, yani kwanza ni katika umri mdogo, pia yani mtu mwenyewe ambao hatukuwa katika malengo ya kusema labda tutaoana, ni kudanganyana tu ambao ni vishawishi ambavyo nimepitia kiasi kwamba mpaka nimepata ujauzito. Nimekutana na ule baba, tuseme ni mkaka, yuko katikati. Baada ya hapo akanidanganya, sema nikanidanganya mwenyewe, si nilidanganyika, kwa hivyo nikajipata ya kupata, nikapata tu ujauzito. Baada ya hapo nikamwambia kwamba mimi nina ujauzito, aliniambia kwamba hayuko tayari kuwa na familia. Kwa hiyo alinishawishi nitoe tu hiyo mimba. Nielewa, kwa sababu naishi na bibi, akaniambia huwezi kutoa mimba. Kwa hiyo kikubwa tu lee mwenyewe, ujue mbele itakuwaje. Kweli nikaacha masomo yangu. Baada ya hapo nikaanza kulea mimba mpaka leo hivi.
Ndoa za utotoni ni nini? Ndoa za utotoni ni pale msichana au mvulana wanapoingia katika ndoa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Kwa kawaida ndoa hiyo huwa kati ya msichana na mwanaume aliyemzidi umri. Yaweza pia kuwa ndoa kati ya wasichana na mvulana. Zipo sababu nyingi zinazopelekea baadhi ya wanaume wenye umri mkubwa kutaka kuoa wasichana. Mara nyingi ni juu ya mila na tamaduni na mawazo ya kizamani juu ya wanawake na wanaume. Wakati mwingine wasichana huolewa kwa kuwa wamepata mimba au kwa sababu za shinikizo kutoka kwenye familia kutaka waolewe kabla hawajapata mimba. Ni sawa na safari ya Amina iliyoishia njiani baada ya kukutana na mwanaume ambaye amempa maumivu na kumwacha katika historia ya machungu baada tu ya kumpa ujauzito.
Nimepata ujauzito nikiwa niko form 2. Kwa hiyo nimeachia hapo sababu niko form 2. Tena hata akili yenyewe kwenda huko. Kwa sijui ndoa itakuwaje, sijui maisha yakoje, ni hivyo nijue tu mapenzi ni kawaida. Kumbe ni yako tofauti mno. Baada ya kupata ujauzito, mahusiano yaliishia hapo. Baada ya kujua kabisa mimi nina mimba, mahusiano yakaisha. Kwa sababu ndio siku ya kwanza kufanya mapenzi, ndio siku ya kwanza kupata ujauzito. Kwa Tukaishia hapo. Mapenzi yakafa hapo mpaka leo hanitafuti na mimi sina hata muda wa kumtafuta.
Salma Joseph ni bibi wa Fatma, mtoto wa Amina. Amekuwa mlezi wa mtoto huyo tokea kujifungua hadi makuzi ya mtoto, lakini maisha yake yamekuwa yakitegemea misaada ili kuona mjukuu wake anakuwa katika makuzi mema, huku kukiwa na changamoto kadhaa. Bi Salma anasema licha ya kubeba mzigo huo, lakini hali ya maisha kwake si nzuri.
Mazingira ninayokutana naye kweli mazito sana, na changamoto ninazo kuhusu watoto. Changamoto nazopitia mimi na yeye anapata watoto, watoto wenyewe mababa wenyewe si unajua tena wa mtaani. Hawana habari tena kusema tu sisi tuna watoto kule nyumbani, tuseme tukumbuke watoto wetu. Yaani kwa siku ikitokea tu nakumbuka si mtoto wangu yuko sehemu fulani, lakini eti ile kusema mimi naye karibu mtoto wangu. Kwa hiyo napambana naye mwenyewe, napambana naye mwenyewe. Mtoto kusema kweli, changamoto ninazo tena nyingi.
Si hasha, Amina ni mmoja kati ya mabinti wengi waliopoteza ndoto zao. Anakiri kwa mdomo wake kuwa matumaini aliyonayo yamepotea, huku akihitaji msaada zaidi. Lakini hakukata tamaa, akishirikiana na mabinti wa umri wake katika kujikwamua kimaisha.
Kwa uhalisia mtu sasa hivi kwa umri mdogo kupata ujauzito unaonekana kwanza ni malaya, hujiheshimu, yani unaonekana ni mtu ambaye yani unakosa kabisa hata ile kwanza unaonekana hujalelewa vizuri na wazazi wako. Unaona, nalea watoto wangu kwa kazi ndogo ndogo ambazo nafanya biashara tofauti tofauti, kama hivi nikijiunga vikundi na wenzangu, tukiwa tunakaa pamoja, tunashauriana vitu vingi, tunaweza tukasapotiana katika vitu vidogo vidogo. Kwa mfano tunaweza tukachanga sisi wenyewe tukaanzisha kama vikoba, sisi wenyewe tukaanzisha vikundi hivyo, tukachangishana vikundi vya mchele. Yaani kiasi kwamba siwezi kukosa kwa sababu mimi nina watoto wawili wanahitaji kula. Kwa sababu tunachangishana kwa kila baada ya siku 5. Kwa hiyo nikipata ile siku 5 nikipata shilingi 2000 najua tuko 30 na kilo 30 ndani. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo, kwa mfano kama sijui mkaa, maharage, najua itapatikana kwa pesa ambayo naweza nikajichangamsha mwenyewe kufanya biashara ndogo ndogo.
Sabrina Peto mwenye umri wa miaka 18 amepoteza masomo baada ya kupata mimba akiwa na umri wa miaka 16 tu, wakati huo akiwa darasa la 6. Binti huyu anasema anapitia changamoto kubwa ambapo anatumia mwili wake kujipatia kipato ili kuweza kujikimu na kumlea mtoto wake baada ya mwanaume kumtelekeza.
Vipi? Akaanza kunikumbusha yale mambo ya nyuma, akawa ananiomba msamaha. Na mimi afu ukiangalia mwanaume alikuwa ananipa pesa. Nikarudisha moyo nyuma kwa ule msamaha wake. Na wanaume ukiangalia wana kauli mdomoni. Nikakubali, nikarudisha moyo nyuma, nikawa naendelea naye kimapenzi. Nilivyorudi nyumbani nikamsimulia mama, akaniambia je, huyo sio mwanaume. Kama alikukimbia mara ya kwanza, hii mara ya pili usisubutu kwenda tena. Utakalo ulipata utalijua mwenyewe. Mimi japokuwa
Ukosefu wa elimu ya afya ya ujinsia na uzazi kwa vijana wanahitaji maarifa, uzoefu na huduma za kufanya uamuzi chanya wenye taarifa za kutosha, salama na uwajibikaji unaohusu ngono na ujinsia. Umepelekea maisha ya mabinti hawa kuwa hatarini kwa afya zao. Baadhi ya kiwango vya mawasiliano vinazuia watoa huduma kutoa huduma za ngono na afya ya uzazi kwa vijana, hali iliyopelekea mwanaharakati wa masuala ya kijamii Rehema Omari kuwakusanya wasichana hawa na kuwapa elimu na mbinu za kuchukua ili kutojiingiza tena katika mtego wa kupata mimba za umri mdogo.
Na niliamua kufanya hivi kwa ajili ya mazingira waliokuwa nayo. Wako wengi hapa mtaani, kwa hiyo nimeona jinsi wanavyoharibika hivi na hivi. Kwa nikaamua mimi kama mimi nikaanzisha kitu. Nikasema hivi mambo haya yanayoendelea hivi, maana wako sana kwenye vigodoro. Yaani nikiwaita hapa wasichana wangu watatu wanne, ukiweka mziki hatari. Kwa hiyo nikaona ile mazingira, ile maisha wanaoishi sio. Alafu utaona leo amepata hivi mtoto anakaa, yani kashatekelezwa mtoto, yani hana baba. Anajifungua ndo kama hivi analea bibi nini, inafika kipindi anakuja anapata nyingine. Sasa nikaona mbona niwaite, nikae nao, niongee nao, jamani haya maisha.
Je, kuna ubaya gani katika ndoa za utotoni? Ndoa za utotoni huathiri afya ya msichana, elimu, usalama na furaha. Wasichana waolewapo wakiwa chini ya umri ina maana wasichana huacha kwenda shule, wasichana hupata mimba wakiwa katika umri mdogo.
Wasichana wapo katika hatari zaidi ya kupata VVU na magonjwa yatokanayo na ngono. Wasichana wana hatari ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia na kimaumbile kutokana na nguvu za kimahusiano zilizolingana kati ya wasichana na wanaume. Pamoja na wasichana kujikuta wamekatwa, wametengwa toka kwenye familia zao na marafiki zao ambao wapo bado shuleni. Nikushukuru sana kwa kufuatilia makala hii iliyokuwa ikiangazia wasichana waliopata mimba wakiwa katika umri mdogo. Mwandaaji wa makala haya ni Hadija Hassan na msimamizi wa makala haya ni Amul Khamis kwa hisani ya shirika la maendeleo ya wanawake barani Afrika Femnet. Msimulizi wako ni mimi Neema Zuberi. Kwaherini.
Super.